Madam, mbona unalia man?
Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo Richard asikanyage pale mlangoni kwetu na asivuke lile geti.
Mola ni yeye, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi
Madam, si bado siku mbili za harusi yenu. Sasa asikanyage vipi tena bwana harusi? Mbona sasa unanishangaza? Nataka nionekane mimi nimevuruga ndoa yenu man. Kuna nini tena man?
Nisikilize mimi Ruta anachokwambia. Kuanzia leo, yani sasa hivi, Richard asivuke lile geti.
gbangba, ṣùgbọ́n inú mi sunkún. Àlá tí ó fọ́, ọkàn mi ti bàjẹ́.
Ah, kwani kakufanya nini man kamzingua eh? Ah, lakini ndo mapenzi madam, yanaumiza sana. Ndio maana mimi sijikitagi. Pole, najua unacho feel man.
Na wewe nisikilize kwa makini. Kuanzia sasa hivi masiara sitaki.
Ah, inauma.
Broken dreams, ayé mi ti padà. Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́.
Love, I don't wanna know what's going on kati yako wewe na yule kijana ambaye nilikutana naye jana pale, kwa sababu chochote kile ambacho utaniambia I think utanidanganya. Ila nataka nikwambie kitu kimoja tu. Wewe ni mdogo wangu Loveness, alafu ni mdogo wangu ambaye nakupenda sana. Mimi na wewe tumezaliwa hao, wazazi wetu hawapo, as you see, tunaishi mimi na wewe tu. Najitahidi sana mdogo wangu kukulea kwenye mazingira ambayo yana maadili na yamenyoka hivi, kama jinsi ambavyo baba alinilea mimi. So sitaki haya mambo ambayo yanaendelea. Sio kwamba mimi sitaki wewe na mahusiano, kwa sababu you can say kwamba brother anakubana sana. Najua kwamba umeshakuwa mtu mzima, lakini ninachotaka mimi ni wewe kuwa na mahusiano na mtu ambaye anaeleweka. Yule kijana ambaye nilikutana naye jana pale, he can't be your husband to be.
Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́.
Sipendi, sitaki and sitarajii tena siku nyingine kukuona ukiwa naye yule kijana. Understood? Na sio yule tu, kijana yoyote yule hapa mtaani sitaki kukuona naye. Understood?
Kaka Morris, kuna mtu anagonga getini. Nilikuwa naomba niende nikafungue.
Relax. Let me go.
Kipenzi, hapa nawahi saluni. Nimechelewa, unaona muda kucha. Nini? Nawahi saluni wakanifanyia makeup, wanani nani? Niambie basi.
Umependeza mama.
Kwenye harusi yako. Yaani Ule ukumbi mzima utakuwa unaniangalia mimi. Mwanangu kwanza, hiyo nguo yako itakayolipuka mama. Sasa ngoja mimi niende, sawa?
Mama, kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Nisubiri nirudi mpenzi wangu. Nishachelewa kwenye harusi ya watu. Kwenye harusi yako watachelewa afu tutaanza kukasirika kama hivi.
Ni muhimu sana mama.
Ongea haraka haraka, ni nini? Kama ni hela sina sasa.
Sio kuhusu pesa mamangu.
Kama gari yako ina mafuta tumia yangu. Mimi naenda na ile nyingine. Sawa?
Mama, mimi sitaki kuolewa.
Inú mi sunkún. Àlá tí ó fọ́, ọkàn mi ti bàjẹ́. Ta ni yóò gbé mi sàn?
Ya, unaniona hivi ninavyotoka haraka kwangu, nakimbia kwenye harusi ya watu. Leo ule ukumbi mzima wote wamechangia harusi yako. Leo nafikiria mimi nawaambia nini yani? Ama naenda kufanya nini kwenye hiyo harusi?
Najua sio taarifa nzuri kuzisikia, lakini mimi sitaki kuolewa. Sitaki tena ndoa.
Tatizo ni nini? Mume wako anaumwa au wewe una maradhi ambayo siwezi kuyatibu? Ni nini? Ni kunizalilisha mbele ya wanawake wenzangu, si ndio?
Mama, mimi simuhitaji tena Richard.
Amekukosea nini Rich? Amekukosea nini?
Mama,
Huo ujinga wako unao uropoka ropoka na kuhakikishia unaolewa na Rich. Umenielewa?
Mú ìrora mi kúrò, jẹ́ kí ìmọ́lẹ̀ tún wọ ayé mi nítorí mo tirẹ̀.
Welcome. Nikusaidie nini?
Samahani bro, shida nilionayo haina ulazima wa kuelezea wewe. Shida yangu hasa ni kumuelezea muhusika mwenyewe ambaye ni Loveness.
Sawa. Naomba uniambie mimi tu. Taarifa nitamfikishia mhusika.
Sura yako ni ngeni kwenye macho yangu. Nishazoea kuwa nikifika hapa nakutana na muhusika mwenyewe Loveness. Pengine ungeweza kuniambia wewe ni nani kwake?
Well, ila before ya mimi kukwambia kwamba who am I, naomba uniambie who are you?
Mimi ni mwanaume ambaye nampenda sana Loveness. Loveness ndiye mwanamke wa ndoto zangu. So nipo tayari kwa lolote lile litakalotokea. Nitakabiliana nalo kwa sababu namuhitaji sana kwenye maisha yangu. Mimi ni mpenzi wake.
Well, so it means kwamba wewe ulikuwa unakuja hapa mara nyingi, right? Sawa. Good. As I told you kwamba Loveness hayupo. So atakaporudi nitamfikishia taarifa. Have a nice day, brother.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́. Broken dreams, ayé mi ti padà. Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́. Ṣùgbọ́n ó fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora. Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú omijé.
Kò sí ẹni tó mọ ìrora inú mi.
Kwa hiyo kumbe Loveness inaonekana kwamba sio yule kijana tu ambaye nilikukuta naye pale jana, ila hapa mtaani kuna vijana wengi sana ambao una mahusiano nao.
Mo rẹ́rìn ní níta gbangba, ṣùgbọ́n inú mi sunkún. Àlá tí ó fọ́, ọkàn mi ti bàjẹ́, ta ni yóò gbé mi sàn?
Kobero, sijafanya makusudi, ila ni kwamba tu biashara hapa kati hazijaenda vizuri, ila sio kwamba sihitaji kukununulia hizo nguo mpenzi wangu.
Wewe unajua kabisa mimi mwanamke yule Mzanzibari kaachana na mimi kisa wewe, na kutengeneza kiasi gani upendo kwako mpaka hivi una nguvu ya kumwacha Mzanzibari. Mfano wewe umepata bwana Kizanzibari, lakini ni mwanamke ambaye kanifanya nilikuwa nang'aa sana. Wewe toka nilivyoanza kuwa na wewe nkafue baba kaburini, mpaka lotion ninotumia imeisha napauka. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama vipi, acha tu tuachane.
Mo lálàá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́.
Tusifike huko Kobero, yaani kitu kidogo tu kweli tuweze kuachana. Mbona tumefika level nzuri tu mpenzi wangu. Ni kwamba tu biashara tu hapa kati kama nilivyokuambia haijaenda vizuri, lakini nakuhakikishia siku mbili tatu tu mimi nitakupa hiyo hela uweze kwenda kununua hizo nguo. Kweli.
Bwanawe, mapenzi kulazimisha na ndio nini? Ukiwa huwezi kuhudumia kitu unachokipenda, kumhudumia Kobero gharama. Ukiniangalia jinsi ninavyoshine, hii wiki moja tu siku kadhaa kuwa na mimi nimepauka. Mwaka wewe ambe mimi nakuwa ufuzi.
Habari zenu man.
Salama Kaluta.
Rose, kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, na sio kila anayekosa ana maana yeye ni mkosaji siku zote na anapenda kukosa. Maneno yako na kejeli zako Rose, kukosa kwetu, changamoto ya mamangu haimaanishi kama sisi ni wazembe. Nilikufuata kwa sababu nina shida, na kiukweli sijapenda, mmenikwaza sana man. Na kumsaidia mtu haimaanishi ni deni, uanze kumtangaza, kumdhalilisha man. Leo kwetu vipi ikifika upande wako utajisikiaje mimi nikimkejeli mama yako nikamsema vibaya? Unadhani mama alipenda kuumwa? Anyway, nimekuletea fedha yako na riba yako juu. Jifunze kuwa binadamu, sio mtu.
Shilingi ngapi?
Ngoja nihesabu.
Hebu leta.
Kobero, nisikilize. Hiyo ni kwamba ni ya mzigo, natakiwa nikaizungushe. Mbona hivyo? Si nimekuahidi siku mbili tatu hizi nitakupa mpenzi wangu.
Kwa hiyo mzigo wako ni muhimu kuliko mzigo wangu mimi. Hakuna da, nisikilize. Hiyo hela siku mbili tatu utaenda kuchukulia mzigo. Hii acha nikaihudumie mzigo wangu.
Ah, Kobero.
Mo lálàá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́.
Velo nimemkuta.
Velo katoka na waga akitoka anachelewa kurudi sana.
Basi akirudi mwambie nilikuwepo hapa kwa ajili ya mazungumzo naye zaidi.
Alafu mbona sielewi, mbona nimesikia kama vile wana ugomvi. Alafu nikwambie kitu, kwa nini usimwambie kakako anioe mimi au mimi sifai?
Ṣùgbọ́n fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora. Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú omijé. Kò sí ẹni tó mọ ìrora inú mi.
So unajua mimi tena mi wife material. Naweza kumhudumia pia kaka yako, udugu wangu, au mi sifai kwa kaka yako?
We mtoto wewe, ukome kuniambia maneno kama hayo. Na ukiona kakaangu kakuoa mtu kama wewe, basi mdomo wangu ukome kutema mate chini kuikomaza halisi. Au wewe ndio umetia kimavi kwenye ndoa ya kakaangu, si ndio? Kwa wakati mwingine ukiniona na unapoongea na mimi ujitambue. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo.
Jamani, sasa mimi nimeongea kitu gani hapo? Naongelea jambo jema tu kuhusu ndoa tu.
J Master, samahani sana kwa tukio lililotokea juzi. Sikupanga kabisa kukuacha wala kukukimbia, ila nilikuwa namwogopa kakaangu kwa sababu kakaangu ni mkali sana na mtu ambaye hapendi kabisa kuniona kama nina mahusiano na mwanaume yoyote hapa mtaani. Vipi lakini hakukufanya kitu chochote?
Hapana, hakufanikiwa kunifanya chochote. Nilipoona tu simuelewi, nikaamua kukimbia.
Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́.
Ulifanya jambo la maana sana, maana yake bila kukimbia angekufanya basi kitu kibaya na tusingekuwa tunaongea hapa. Na hiyo ndo sababu ambayo inapelekea mimi nishindwe kuonana na wewe mara kwa mara. Maana yake kaka toka arudi ni amekuwa mtu wa kunifuatilia sana. Hapa kwenyewe nina wasiwasi asije kutukuta. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielewe tu J Master. Hata simu naomba usiwe unanipigia kabisa mpaka pale ambapo nitakutafuta mimi. Naomba nisamehe sana kwa hilo.
Love, huoni kama unaniweka katika kipindi kigumu? Unafikiri unaniacha katika mazingira gani Love? Mi siwezi hiyo hali. Siwezi kukaa mbali na wewe Loveness. Unajua fika kuwa nakupenda na haiwezi kupita siku mbili bila kuonana na wewe. Love, unaniacha katika wakati mgumu.
Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́. Ṣùgbọ́n ó fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora. Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú omijé.
J Master, naelewa kuwa ni vigumu kwako kukaa muda mrefu bila kuonana na mimi. Hata mimi kwangu vile vile ni vigumu kukaa muda mrefu bila kuonana na wewe, lakini hatuna namna. Naomba unielewe. Vile vile haya mazingira sio salama kwangu, maana yake kaka anaweza kutokea muda wowote. Naomba nikuache.
Broken dreams, ayé mi ti padà. Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́. Ṣùgbọ́n ó fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora. Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú omijé. Kò sí ẹni tó mọ ìrora inú mi. Mo rẹ́rìn níta gbangba, ṣùgbọ́n inú mi sunkún. Àlá tí ó fọ́, ọkàn mi ti bàjẹ́. Ta ni yóò?
Kaka, najihisi nimepata msiba. Alafu kulia nashindwa. Kwa sababu nikilia tu majirani watajaa.
Kuna nini dadangu? Hebu niambie.
Yaani Velo unajua ananitia aibu. Velo kakataa kuolewa kabisa, hataki kuolewa.
Hii sura nitaiweka wapi? Vikundi vyangu vyote vinajua Vero anaolewa na wamechanga. Magrupu yote ukiangalia huko. Hivi nimfanyaje Vero?
Mbona mnaniletea utoto? Na kwa nini asiolewe? Kakumbwa na nini? Eh? Hivi marafiki zangu mimi nikiwaambia ndoa hii tumeiahirisha, si wataniona mimi tapeli? Pesa zote walizochangia, ili nakwambia dada, marafiki zangu wa nje wamekusanya pesa nyingi sana kwa ajili ya harusi hii. Na harusi imeshakaribia. Kwa nini leo hii alete taarifa kusema ndoa hataki? Dada, unajua mimi sitaki utoto eh?
Ndio maana hiyo kukwambia mimi naona kama ni msiba, yani naona kama ni mkosi, sijua namna gani. Labda kwa sababu wewe ni mwanamume, kajaribu kuongea naye.
Yuko wapi Vero?
Yupo huko ndani. Kakaa ndani hana hata habari. Ukiingia tu ndani kusema neno la ndoa.
Nisikize dadangu. Mimi katika hili sitasikiliza la mwazini. Msiniletee utoto kabisa. Ngoja.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́.
J Master,
Broken
ina maana mimi siku zote nakufuata na kukuelezea hisia zangu, lakini hutaki kunielewa. Siku zote unasema huwezi kuwa na mimi, kumbe una mtu wako. Leo ndo nimekushuhudia kwa macho yangu mawili. J Master, ina maana una mahusiano na yule dada? J Master, mimi nina kasoro gani? Au mimi sio mwanamke kama wanawake wengine? Nakupenda J Master,
níta gbangba, ṣùgbọ́n inú mi sunkún. Àlá tí ó fọ́
na nina moyo. Moyo wangu upo kwako, haupo kwa mwanaume mwingine yoyote. Unataka nifanye nini ili unielewe kuwa nakupenda? Eh?
Salma, ni kweli yule ni mwanamke wangu na ndio mwanamke pekee ambaye nampenda na sio wewe. Labda nikwambie kitu tu, mapenzi ya kweli huwa yanahitaji hisia, na mimi hisia yangu haipo kwako Salma. Siwezi kukuficha kuwa nakupenda ilhali sikupendi. Siwezi kuidhulumu nafsi yangu ilhali kuna mwanamke ambaye nampenda kwa dhati kuliko wewe. Alafu kingine, mapenzi ya kweli hayahitaji usaliti Salma. Kukudanganya kuwa nakupenda ni sawa sana kukusaliti. Na mimi siwezi kumsaliti mwanamke ambaye nampenda kutoka katika moyo wangu. Salma, mimi siwezi kuwa na wewe. Kwa hiyo Salma, naomba usahau kabisa kuhusiana mimi na wewe kuwa na mahusiano.
tirẹ̀.
Mjomba.
Abe. Abe mjomba.
Mjomba, hebu niambie. Kuna shida gani ama tatizo gani limekusibu mpaka ukatae kuolewa? Na kwa nini usitishe ndoa wakati tuko mwishoni kabisa?
Unataka kutia aibu?
Sio kwamba mimi sitaki kuolewa mjomba, ila kuna vitu tu havijakaa sawa. Nimeona nistopishe hicho.
Nisikilize mjomba. Kilichonileta hapa ni kuzungumza nao kuhusu swala hili. Sasa kama kuna jambo limekaa vibaya, limekaa vizuri, mtajua nyinyi. Kinachotakiwa ndoa ipite. Hayo ya kwenu yaacheni kwanza mpaka ndoa ipite hii. Haiwezekani sisi tumeshawaalika watu na tumeshaitisha michango mingi sana, alafu tuambie hutaki kuolewa. Sitoweza kukuelewa katika hili.
Rudisheni pesa zao mjomba.
Hivi unaona inawezekana? Kirahisi rahisi turudishe pesa? Pesa nyingi kiasi kile mimi nirudishe? Hivi mjomba, unajua nimechangia watu wangapi mimi? Eh? Mimi sijawahi kuchangia hata siku moja. Na hii ndio ndoa ya kwanza mimi naitisha watu wanichangie. Alafu wewe unasema unataka kuolewa? Hilo sitoweza kukubali na wala michango sitoweza kuirudisha. Na utake usitake mjomba, lazima uolewe. Haiwezekani unamsumbua dada kiasi hiki. Eh? Mama, baba yako alivyofariki wewe, nimeshirikiana mimi na mama yako kukulea wewe. Na ndio maana mama yako ananiamini mimi kusimama kama baba yako. Sasa unataka kunitia aibu? Usinitie aibu mjomba. Lazima uolewe.
Broken dreams, ayé mi ti padà. Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́.
Sawa. Sawa mjomba, nitaolewa.
Sasa hiyo ndio safi mjomba. Hiyo ndio naipenda mimi, ndio naitaka. Sawa. Haya, basi niandalie chakula changu.
Sawa.
Si unajua chakula gani napenda?
Ndio. Yeah.
Hicho ndo nakitaka.
Sawa.
Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́.
Salma.
Niambie ulichoniitia.
Salma, hivi unanichukuliaje mimi? Ina maana mimi mapenzi nayokuonyesha yote, kumbe upo na mwanaume mwingine. Salma, nimekuona mwanzo mwisho huko ulikotoka. Nahitaji kujua hatima yangu Salma. Unanipenda mimi au unampenda mtu mwingine? Unajua nakupenda sana, na ndio maana niko tayari kutoa gharama yoyote. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Joshua, maswali gani unaniuliza hayo? Alafu wewe sikiliza nikwambie, hapa nilipo nimevurugwa kabisa na sitaki univuruge. Kati ya mimi na yule nampenda nani? Wewe unaonaje? Kitu kingine, hivyo vitu unavyosema eti vitu vyako nilivyokuwa nachukua, sijawahi kukuomba kitu hata kimoja. Ulinifuata mwenyewe na ukaniambia, Salma, ukiwa na shida nifuate, nitakupa chochote kile. Na mimi ndio maana huwa nakufuata na kukwambia shida zangu. Kwa hiyo naomba usinichanganye. Vipi babu, unanichukuliaje kwanza?
Broken dreams, ayé mi ti padà. Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí.
Joshua, unanipiga mimi? Unathubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi Joshua? Sasa nisikilize nikwambie, kuanzia leo mimi na wewe iwe mwanzo na mwisho. Sitaki unitafute tena.
Ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́. Ṣùgbọ́n ó fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora. Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú omijé. Kò sí ẹni tó mọ ìrora.
Vipi, mbona umefula? Nyinyi mlijikuta Kajoli na Sharukani. Vipi tena? Joshua, nilishakwambia wale ni wanafunzi, yule bado ni mtoto, hajitambui yule, lakini wewe ukajikuta unampenda. Kimekukuta nini sasa leo? Joshua, nilishakwambia Tafuta watu wazima. Yule bado ni mtoto, afu pili ni mwanafunzi. Lakini wewe ukajikuta oh, mnapendana wenyewe. Nilikwambia. Alafu ulitaka unipe issue. Oh, sijui unilipe hela. Umeona sasa? Kimekulamba eh?
Wewe vipi wewe? Watu wazima akina nani unataka nikufuate wewe?
Koma wewe. Yaani nilishakwambia wewe sio type yangu. Siku zote huwa nakwambia hicho kitu. Na haitokuwa Joshua wewe uwe na mimi, wala mimi kukutamani wewe. Hilo sijui nikwambieje. Kingine Joshua, kuwa makini. Hao ni wanafunzi, utakuja kuishia pabaya. Kijuso mpauko wewe.
Broken dreams, ayé mi ti padà. Mo lálàá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́.
Ila kidogo mamangu hali kidogo inakuwa vizuri, ambe hivyo.
Najitahidi hivyo hivyo tu angalau kidogo kidogo.
Utanisame mamangu. Sijeja tena vichungwa wala ndizi. Yaani mpaka aibu naona mimi.
Ndio hivyo majaliwa mwanangu, sijali lakini.
Kuna muda mwingine binadamu tunapitiaga mikasa sana. Kama mimi kuna dadangu mmoja yupo Lugeni Matombo. Yaani kuna kipindi mama, mimi napenda sana story, utanivumilia.
Sawa.
Basi dadangu huyo alimkataa mwanaume, alitaka aolewe. Kasema mimi sijapendezwa naye. Jamani, yule mwanaume si akaenda kamloga dadangu huyo. Kuanzia sasa hivi ninavyokuhadisia mamangu. Jamani, uloga alomloga kila mwanaume anamtaka yeye. Kuna siku mimi napita kakake akaanza kuniambia, "We kaka nakupenda." Nikasema mimi kakako wewe.
Jamani, mpaka ndugu anawapenda. Wamemfanyia kitu kibaya bwana.
We mama, watu wanaloga. Yaani kila mwanaume munu kana naongea Kiluguru. Mtu akiwa tu na jinsia ya kiume. Kuna muda siku moja kamtongoza baba. Baba kamtia viboko.
Jamani.
Kuja kugundua kumbe kalogwa. Kwa nini? Mwanaume aliyotaka moyo afu akamkata, akasema si unanikataa mimi. Nakuonyesha. Ila uji unakunywa.
Najitahidi hivyo hivyo tu.
Ungekuwa unywe uji ningesema wiki ijayo tunakukosa. Mradi uji unakunywa. Hapo Mungu anakusaidia. Sawa mama. Mama, mimi unajua ni mtu mwenye huruma sana. Na Salma namchukulia kama dadangu.
Ndiyo mwanangu.
Mimi kiunda ni mamangu na akili ya kuzaliwa kutoka Mungu alionijalia. Mimi shule nikifeli mtu wa pili. Tena hapo nalia kabisa balaa mno.
Hongera mwanangu.
Sasa nina vitabu nyumbani ko na elimu nilokuwepo nayo. Nahitaji nimfundishe Salma.
Utakuwa umenisaidia mwanangu kwa sababu tuishie ni 20,000. Na hali yangu hii ya ugonjwa mimi 20,000 mwanangu naenda kuitoa wapi?
Hilo tatizo.
Sasa utaratibu unakuwaje wa mafundisho?
Sasa mimi nahitaji muda wa usiku. Wewe anapomaliza tu kupika, nahitaji aje nyumbani nimfundishe kidogo nilokuwepo nayo mimi, madini madini nimrushie yeye.
Sawa baba.
Yupo kwanza?
Ametoka kidogo.
Makosa. Basi sawa mamangu, mimi acha nikuache kwa sababu nami pilika pilika, ila usisahau kama vipi anze leo. Anze leo, leo ndo nina muda mzuri sana.
Sawa baba.
Aya mamangu bwana, ugua pole.
Asante mwanangu.
Aya mamangu. Haya. Mama usisahau mamangu bwana. Mwambie Salma aje bwana. Elimu fungua maisha. Haya.
Oya, wewe ni mwanaume kama mimi. Mimi na majukumu kibao, ndugu ananitegemea. Kwa hiyo habari za kuharibiana vibarua mimi sitaki ma. Mimi nafuata oda niliyopewa.
Nimeambia usikanyage hapa na usiingie humu ndani. Sasa naona unaniforce kuingia humu ndani. Oya man, naomba uende man.
Oya. Umetambulishwa juzi kama mimi ni nani pale? Si ulisikia? Mimi yule ni mwanamke wangu, na sio tu mwanamke wangu wa kupita naye, ni mwanamke wangu official. Na tumebakiza siku mbili mimi na yeye tukaunganishwa kanisani kwa mke na mume. Wewe unaongea nini hapa? Eh? Unajielewa? Nipishe bwana. Hebu nipishe.
Oya, nisikilize man. Hizo dharau zako ndio mimi ni mlinzi. Ndio nalinda sasa. Nisikilize kwa makini. Oya, nilivyokuwa nakuomba siku ile hela na kujichekesha chekesha, unaniona kama mimi kolo. Oya, mimi mtu mbadi man. Nitakufanya kitu ambacho duniani hujai kusikia kwenye kitabu chochote, kama ninavyoambiaga wengine. Oya, naomba uende man. Kistaarabu kabisa. Usitaki kuniona mimi gaidi man. Naomba uondoke man. Oya, nitakukeketa man.